Kuwa mkuu wa wilaya ya Geita Omar Manzima Ngochi amewataka madiwani waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu wa hivi karibuni kujenga uhusiano mwema wa kiutendaji na watendaji wa halmashauri ili kufikia malengo ya kuwaletea wananchi maendeleo wanayotarajia. Akizungumza katika hafla ya kuwakabidhi vyeti madiwani hao katika ukumbi wa halmashauri ya Geita, mkuu huyo wa wilaya amesisitiza umuhimu wa kuheshimu taratibu na sheria za mwenendo wa vikao kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa. Amesema kwa kuwa katika uchaguzi kuna madiwani wa zamani waliotetea viti vyao, ni muhimu kwao kuwaongoza madiwani walioingia kwa mara ya kwanza ili kufanikisha kwa ufanisi majukumu ya kuwatumikia wananchi kwa ufanisi.
Sasa kwenu nyinyi mliorudi, nyinyi asilimia karibu 30 mtakuwa watu wa muhimu sana katika kuwasaidia hawa wenzenu asilimia 70 ambao ni wapya kwenye shughuli za udiwani. Kama mnavyofahamu, baraza la madiwani linaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mnatekeleza sheria iliyounda.
Kwa haya nani ambayo yameonekana kwenye kata yangu kama vile ujenzi wa kituo cha afya, nani madarasa shuleni, kujenga nyumba za walimu, japokuwa nilikuwa natumia hata pesa yangu kujenga nyumba za walimu, lakini tu niwaahidi kwamba wananchi kwa hayo niliyoyafanya na kwa kipindi hiki, kwa kuwa wameamua kuniamini na kunipa hii nafasi, nitafanya makubwa zaidi ya hayo niliyoyafanya kwa miaka 5 iliyopita.
Ni diwani ambaye niliteuliwa mwaka 2010, lakini tena sasa nimeweza kutetea kiti changu kupitia kata ya Nyamigota na nimeingia udiwani mwaka 2015 tena. Ni dhahiri tu kwamba hii heshima iliweza kunipa wananchi ili kuweza kuwawakilisha katika halmashauri na tuweze kushirikiana kuleta maendeleo katika kata yetu ya Nyamigota, lakini pia kwa taifa zima, kwa sababu unapokuwa kiongozi hauna ubaguzi wowote wa kichama na wala wa ukabila. Inatakiwa ushirikiane katika kuleta maendeleo kwa wananchi wote kwa ujumla.